Mtazamaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu Magogoni jijini Dar es Salaam, na kama ilivyokuwa ada siku hii ya leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa na mkutano na viongozi wa vyama vya siasa, na Global TV tumepata nafasi ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Ibrahim Lipumba. Yeye atatueleza zaidi. Kuna mambo mengi yametokea katika mkutano huo, lakini la kwanza cha kuanzia, pengine ukiwa kama kiongozi wa chama cha siasa, umelipokeaje swala la Mheshimiwa Rais kukutana na nyinyi?
Mimi kwanza nimekuwa kiongozi wa chama cha siasa kwa muda mrefu toka 1999. Kwa kumbukumbu yangu, hii ni mara ya kwanza rais wa nchi kuweza kukutana na vyama vyote vya siasa kwa wakati mmoja Ikulu. Nilikuwa wakati wa marehemu Rais Mkapa, mimi nilipata kukutana naye, lakini kwa kweli kwa kukutana na vyama vya siasa na kuzungumza hali ya nchi kwa pamoja, kwa kweli hii ni mara ya kwanza kwa marais wote wa awamu zote walizopita. Kwa hiyo kwanza nampongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hatua hiyo. Lakini pili nampongeza kwa kutambua kwamba sheria za nchi na katiba imetoa haki kwa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara. Mikutano ya hadhara ilizuiwa toka mwaka 2016 kinyume cha sheria, kinyume cha katiba. Kwa hiyo rais kusema kwamba ni ruhusa hivi sasa kufanya mikutano ya hadhara bila pingamizi yoyote, alimuradi tu tufuate taratibu za kisheria, ni jambo jema, ni jambo ambalo linaleta maridhiano, ni jambo ambalo tunamuona kwa hilo alau anatembea katika falsafa yake ya R4, kwa Kiingereza anaita reconciliation, resilience, reform and reconstruction. Maana yake maridhiano, uvumilivu, vile vile mabadiliko na ujenzi upya wa nchi. Kwa hiyo hilo tunampongeza. Lakini pia amezungumzia mambo mengine mawili makubwa. Amezungumzia mabadiliko ya sheria na hususan sheria kama vile za uchaguzi na sheria za vyama vya siasa, lakini ningehitaji kujikita zaidi kwenye umuhimu wa kupata tume huru ya uchaguzi. Tume huru ya uchaguzi ambayo ina watendaji wake, ambayo inaaminiwa na wananchi, ambayo inaweza kufanya uchaguzi ulio huru na wa haki. Hili linahitaji tufanye maamuzi kwa haraka kidogo, kwa sababu muda ni mfupi. Uchaguzi wa serikali za mitaa uko 2024 na uchaguzi mkuu uko 2025. Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko yafanyike, tupate tume huru iweze kuandaa uchaguzi ulio huru na wa haki, na tume huru ya uchaguzi isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lakini pia akazungumzia swala zima la katiba, kukwamua mchakato wa kupata katiba mpya. Huu utakuwa ni mwaka wa 9 tangu 2014 tulipopata katiba inayopendekezwa. Lakini pia palikuwa na utata kati ya ile rasimu ya Jaji Warioba na katiba inayopendekezwa. Kwa hiyo tunahitaji tupate mazungumzo ya kitaifa, tupate mwafaka wa kitaifa wa katiba tunayoihitaji ili hiyo katiba mpya iweze kupatikana. Sasa kwa kukwamua mchakato huo, Rais Samia amefanya jambo la maana na tunampongeza, lakini tunampongeza kwa kweli kwa kutembea kwenye kauli yake ya kuleta maridhiano, kuweza kuzungumza na viongozi wenzake.
Kumekuwa na mijadala kuhusiana na swala zima la rais kukopa kopa, kumekuwa na mazungumzo hayo, lakini pia leo Rais Samia ameweza kulizungumzia. Ukiwa kama kiongozi wa chama cha siasa, nini maoni yako?
Maoni yangu ni kwamba muhimu zaidi ni matumizi mazuri ya zile fedha zinazokopwa. Na katika mikopo yote ambayo nimeitazama, ni mikopo yenye masharti nafuu. Kwa mfano, pana mkopo uliokuwa unahusika na kushughulikia masuala ya corona, uviko 19. Zilikopwa kama shilingi za Kitanzania nadhani ilikuwa trilioni 1.3. Hizo masharti yake ni masharti nafuu.
Ilikuwa kama bilioni 1.3, zilikuwa kama nani bilioni, sio bilioni, milioni 500 hivi. Masharti yake ni nafuu, kwamba haulipi mpaka baada ya miaka mitano na nusu. Haina riba, ni ndogo sana. Na ulipaji wa deni baada ya miaka mitano na nusu itachukua miaka 10. Kwa hiyo ukitazama masharti yale, hilo ni deni ambalo ni deni lenye nafuu. Kwa hiyo muhimu serikali isiingie katika kukopa madeni yenye masharti ya kibiashara yenye riba za juu. Lakini pili, zile fedha zitumike katika miradi ambayo itakayochochea maendeleo. Fedha hiyo isitumiwe vibaya. Kama haitumiwi vibaya fedha hiyo na ikaongeza ukuaji wa uchumi, serikali inaweza ikapata uwezo wa kuilipa. Kwa hiyo kwa ile mikopo ambayo nimeiona ambayo yenye masharti nafuu, siwezi kusema kwamba mikopo hiyo ni mibovu. Na ukilinganisha, ukitazama bajeti yetu, fedha tunayokusanya kwenye kodi inakidhi zaidi matumizi ya kawaida na ulipaji wa riba za madeni. Kwa hiyo katika miradi ya maendeleo kwa uhalisia uliopo, inabidi serikali iweze kupata mikopo zaidi. So, muhimu iwe mikopo yenye masharti nafuu, isiyokuwa na riba, na fedha hiyo iweze kutumiwa vizuri.
Kwa kumalizia, kwa Watanzania na wananchi ambao wanakutazama sasa hivi, pengine wanaweza wakawa wanajiuliza kwamba serikali inakuwa inatekeleza ilani ya CCM, nyinyi vyama vya siasa mnachangia vipi maendeleo katika taifa?
Sisi tunachangia maendeleo katika taifa katika kukosoa na kutoa sera mbadala. Kwa mfano, katika nchi hii tulikuwa tuna kodi ya kichwa iliyopewa jina zuri sana la kodi ya maendeleo. Ilikuwa ni kodi ya manyanyaso. Sisi chama cha CUF tukasema kwamba tukiingia madarakani kodi hiyo tutaifuta. CCM wakapinga, wakasema huyo Profesa Uchwala anayependekeza kufuta kodi ya kichwa ambayo ni kodi ya manyanyaso. Lakini hatimaye CCM wakagundua kwamba hiyo kodi kweli haifai na kodi ile ikafutwa. Tumekuwa tunazungumza kwamba elimu ni haki ya kila mtoto wa Tanzania. Tuongeze shule za sekondari na elimu iliyo bora iwe haki ya msingi ya kila mtoto wa Tanzania. CCM walipinga, lakini hatimaye wamekuja kuichukua hiyo sera kwamba ni sera muhimu. Tumezungumzia kwamba watoto wanapokwenda shule alau wapate mlo mmoja wakiwa shule. Mtoto mwenye njaa hafundishiki. CCM wamepinga, bado hawajaitekeleza sera hiyo. Kwa hiyo sisi mchango wetu ni katika kukosoa na katika kuweza kueleza sera mbadala. Sera nyingine tunazozieleza hatimaye hata wao CCM wenyewe wanakuja kuzichukua. Kwa hiyo muhimu ni kwamba tunajiandaa kwa sera na hatimaye Watanzania watupe ridhaa ya kuweza kuiongoza nchi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.